Wapiga kura hapa Marekani wanachagua gavana katika majimbo ya Virginia na New Jersey katika kinyang'anyiro cha karibu kabla ya uchaguzi wa katikati wa awamu ya mwaka kesho. Huko Virginia, Mdemokrat Terry McAuliffe aliyekuwa gavana kuanzia mwaka 2014 hadi 2018 anapambana na Mrepublican Glenn Youngkin, mwanasiasa mpya. McAuliffe ambaye alimbeza Youngkin kwa kujihusisha na rais wa zamani Donald Trump ameona uongozi wake ukishuka kwenye kura za maoni katika miezi ya karibuni.
Well, we're going to put an end to Donald Trump's future plans.
Tunakwenda kusimamisha mipango ya baadaye ya Donald Trump hapa Virginia. Nilimshinda Trump mara mbili Virginia. Kesho tutakuwa 3-0.
Youngkin aliwaambia wafuasi wake uchaguzi ni kura ya maoni kwa mipango ya baadaye kwa shule, sio tu katika jimbo la Virginia. Inaungwa mkono na Trump ambaye aliitisha mkutano wa Republican Jumatatu usiku.
I get notes all day long. Glenn, stand up for our kids too.
Nimepata taarifa siku nzima. Glenn anasimamia watoto wetu pia. Anasimamia kwa ajili ya haki za watoto wetu kwa sababu hatuwezi kupiga kura mwaka huu. Nyinyi hapa Virginia tuna matatizo katika bodi zetu za shule. Tuna matatizo katika shule zetu. Simameni kwa ajili yetu Virginia. Ngoja niwaambie, Virginia inakwenda kusimama kwa ajili ya kesho.
Katika jimbo la New Jersey, Gavana Phil Murphy anawania kuwa gavana wa kwanza mdemokrat katika jimbo hilo kushinda kuchaguliwa tena katika miaka 44 wakati anakabiliana na mpinzani wake mbunge wa zamani Mrepublican Chuck Ciattarelli.